Alikuja akasema, akaanza na adabu na ghadhabu, akaitoa tafsiri, akasema leo mambo makali, kwa sababu ndipo mahali pake, lakini ilikuwa kama yule mtu mmoja alikuwa akila, kabla ya kula alikuwa akisema sana, kilipoletwa chakula akawa amenyamaza. Mmoja akamuuliza, kile kisa cha Nabii Yusuf kilikuwaje? Yule akamwangalia akaona huyu hataki mimi nile, akamwambia huyu mtoto alipotea kisha akaonekana, akamaliza kila kitu. Kwa hakika yote hapa yamemalizwa. Sisi ni kuwafurahisha watu, walituambia tusimame. Hili ni jambo kubwa sana, jambo hili ni jambo kubwa sana kiasi cha kwamba Mwenyezi Mungu akamwambia tufurahike nalo, qul bifadlillahi wa birahmatihi, qul, waambie ya akrama rusul, waambie umma wako, bifadlillahi, kwa fadla ya Mwenyezi Mungu kwa Uislamu, wa birahmatihi, na kwa rehema yake kwa mtume na kutupa Qur'ani. Basi fabidhalika falyafrahu, kwa hiyo wafurahike. Mungu ataka tufurahike. Kwa nini tufurahike? Kwa sababu binadamu yeye Mwenyezi Mungu walaqad karramna bani Adama, amemkirimu binadamu. Kukirimiwa binadamu ni kwa kumpa elimu. Ile kumpa elimu ndiyo kumkirimu, akawa ni bora kushinda watu wote. Na aya ya kwanza Mwenyezi Mungu anasema iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako ambaye amekuumba. Iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al-insana ma lam ya'lam. Kuna iqra mbili hapa. Iqra ya kwanza ni bismi rabbika, usome. Wanazuoni wanasema aliambiwa asome, asome nini? Aseme ma ana biqari, mimi si mwenye kusoma. Kusoma ima kilichoandikwa au ulichopewa ndani ya moyo wako, akawa zote hana. Sasa ile kisha Mwenyezi Mungu akamwambia wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam, imetajwa kalamu. Kisha allama al-insana ma lam ya'lam, Mwenyezi Mungu amemfundisha Adam kusema, na lau kama si Adam hakusema, sote tungekuwa kama wanyama sisi. Hakuna namna yoyote, ni Mwenyezi Mungu alimfundisha. Alimfundisha Idris kuandika, awwal man khata bil qalam Idris, na lau kama si Idris hatungejua kuandika. Alimfundisha Daud kuyayusha chuma, na lau kama si Daud angekuwa hakuna. Alimfundisha Nuh kujenga majahazi na mashua, ndio binadamu akaanza kujua, kisha akamfundisha allama al-insana ma lam ya'lam. Kwa hivyo elimu ndio kitu kikubwa, na elimu kubwa ni ya kumjua Mola wako. Kwa hivyo Na katika kusoma kuna vitu vitatu, wanafunzi wataka muzingatie. Kuna maalumat, taarifa, information, kisha kuna ufahamu, kisha kuna tathbiti ya yale unayosoma. Ikiwa hukupata marhala tatu, basi wewe hujasoma. Lazima kwanza upate maalumati. Wewe wasomeshwa tu awwalu wajibi ala insani maarifatu lillah, kutoka mdogo hajui kitu gani, asomeshwa Qur'ani ya jaza tu, lakini kama cha pigoni hajui chochote. Kisha akiwa mkubwa, Ibn Khaldun anasema katika waasisi wa aliosema, kitu cha kwanza tujaribu kuwajaza watoto na elimu, information, maalumati, tumpe matani kwa matani. Kisha yule mtoto atakwenda, lazima apate mtu wa kumsomesha, upate mwalimu akusomeshe, upate ile soba akuoneshe maana hili ni hili, maana hili, akuulize, utukue nakala kwake yeye, akuulize na wewe soma na wewe. Ile ndiyo elimu, pale utakuwa umepata ufahamu. Hakuna kusoma kwa kompyuta ukaona Sheikh Google. Sheikh Google hawezi kusomesha. Utapata information, utapata maalumati kwenye kompyuta, lakini lazima uwe na mwalimu wa kukusomesha. Kisha baada ya yule mwalimu anafanya tatbiki. Walimu ambao kwamba kama Sheikh Muhammad Burhan amepata information, kisha akapata mwalimu wa kumfahamisha, kisha akawa na